Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu zangu wengine wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Leo nilitaka tumzungumzie jini Kashkash Shaznush. Ni nani huyu? Ni jini wa namna gani huyu Kashkash? Kashkash anapatikana wapi? Kashkash pia ni jini wa namna gani? Jini huyu ana faida zake na hana hasara zake. Hakuna kitu ambacho alikiumba Mwenyezi Mungu akakipa faida kikakosa hasara, na akakipa hasara kikakosa faida. Basi bwana, leo kwa undani tulitaka tumwangalie faida zake ni zipi, na je, huyu Kashkash Shaznush anawezaje kukupa wewe mafanikio? Unawezaje kunufaika kwa ajili ya Kashkash? Leo mada yangu katika darasa hili nilikuwa nataka tumzungumzie Kashkash. Ni vipi unaweza ukafanyikiwa kwa kupitia Kashkash? Karibu.
Kabla ya kuzaliwa kwa Uislamu huko Arabia, katika kipindi ambacho kinatambulika kama zama za Jahilia, walitawala viumbe wa kutisha waliofananishwa na miungu kwa sababu walikuwa na mamlaka juu ya maisha ya binadamu. Baada ya miaka mingi, viumbe hao kuogofya walioishi zama hizo wakasimuliwa kama hadithi katika mataifa mbalimbali. Wapo waliohisi ni hadithi za kufurahisha walionuna, na kuna wapo wenye maarifa na utaalamu waliouona ulimwengu usioonekana kwa macho ya damu na nyama, wakauona uhalisia juu ya ulimwengu ulipofikia. Sasa viumbe hao wana mamlaka juu ya maisha ya binadamu zaidi ya hapo awali, na uhalisia unatisha zaidi ya ndoto mbaya na zaidi ya hadithi za kutisha. Na leo katika darasa la Maalim Shafii Don tutachimba kwa undani kuhusu moja kati ya jamii za viumbe hawa. Leo tutamzungumzia Kashikashi Shaznushi. Ila kabla ya yote na kukumbusha, usikose kununua kitabu cha Maalim Shafii Don kiitwacho Tiba Asili, ili umiliki maarifa na siri kubwa za duniani kiganjani mwako. Kujipatia nakala yako na kufanya mawasiliano na Maalim Shafii Don, unaweza mpigia katika simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Majini wapo wengi sana, yani zaidi ya sisi binadamu. Na jamii hii ya majini kashikashi wapo wengi mno, kama yalivyo majina. Mfano jina Shafii wanalo watu wengi mno, sio tu Shafii Abdalla, kuna Shafii Suleiman, Shafii Omar na kadhalika. Basi na majini hawa kashikashi wapo wengi pia. Kuna Kashikash Tuyuri, Kashikash Toriki, Kashikash Sheikhi, Kashikash Tijini, Kashikash Marnushi, Kashikash Dabarinushi, Kashikash Tutwanushi, Kashikash Shaznushi. Ila sisi kwa leo tutamwangazia huyu Kashikash Shaznushi. Huyu Kashikash Shaznushi ni jini, lakini pia ni ruhani. Kama vile mitume, kuna manabii na kuna mitume. Kuna mitume ambao pia ni manabii na kuna mitume ambao sio manabii. Basi na kwa majini iko hivyo hivyo. Kashikashi anakuwa na umbo ambalo linabadilika badilika. Kuna wakati huwa na mapembe kama alivyo ya ng'ombe, ingawa yake huwa hayapindi, na wakati mwingine huonekana akiwa kama ni joka likubwa sana. Sasa hawa majini kashikashi huwa wanaishi baharini, chini ya bahari kabisa. Huko kuna mapango makubwa katika bahari, ndani ya mapango wao huishi humo. Ni majini wanaoweza kumvaa mtu akawa yumo ndani ya mtu, akaweza kuongea kupitia kinywa cha mtu. Ndio pale unasikia mtu akasema fulani amepandisha jini. Kashikashi huweza kufika katika kichwa akautawala mwili, akazungumza na kutembea. Nyinyi mnaona ni mwanadamu, Kumbe ni jini. Mpaka akitoka ndio yule mtu anakuwa na akili zake. Majini wengine wanaliweza hilo, lakini kashikashi anaweza kutawala kiwiliwili cha mtu hata akiwa kwa nje. Yaani akatumwa na mtu kujeruhi na kufanya jambo lolote analotumikishwa. Anasema Maalim Shafii the Don. Zipo dalili ambazo hizo dalili ukimwona nazo mtu au mtu akijiona na hizi dalili, basi mtu huyu ana kashikashi. Zipo dalili zinazoonekana usingizini na zipo nyingine zinazoonekana mtu akiwa macho. Tukianza na dalili za mtu ambaye anakuwa usingizini, ya kwanza, kuota au kuhisi uko na mtu karibu yako. Usingizi mwingine wakati mwingine huja kama unakupitia, yani kama unasinzia na kushtuka tena. Kashikashi anapompenda mtu huwa anatamani kujigeuza na kuwa na umbo kama la mwanadamu. Hivyo hujigeuza na kuwa karibu yako. Unapokuwa umelala unahisi kama yupo mtu amelala jirani yako kitandani. Basi utahisi kama yupo mtu anakubanabana kwenye kitanda, ili ujue huyu ni jini la enzi na enzi, jini lenye nguvu, kashikashi. Ya pili, kuota ndoto za kutisha. Maalim Shafii the Don anasema kashikashi hupenda sana kuleta ndoto za kutisha, kama vile unafukuzwa na jitu au mnyama au joka kubwa au jitu linakukimbiza. Hiyo ni dalili ya kuwa na kashikashi. Tatu, kuota unaanguka kwenye shimo au unaanguka kutoka juu kwenda chini. Wapo watu huota ndoto na paa kuelekea chini. Hizo ni dalili za jini mwingine. Hapa tunazungumzia wale wanaoota wanaanguka, iwe umetanguliza kichwa, tumbo au miguu. Hiyo ni dalili ya kuwa na jini kashikashi. Pia kuota mara kwa mara upo kando kando ya bahari, na hizi za kuota upo kando kando ya bahari, ukiota upo na mwanamke mzuri, hiyo ni dalili ya kuwa na jini kashikashi. Baadhi ya watu humuita jini mahaba. Jini mahaba anatoka kwenye nyanja yoyote ya majini, anasema Maalim Shafii the Don. Anaweza kutokea usubianini, anaweza kutokea umemunani na pia ukashikashini. Pia zipo dalili ambazo humpata mtu akiwa macho, yani akiwa na fahamu zake. Ya kwanza, ukijiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye katika maisha yako unaosababishia sana watu kufukuzwa kazi, basi jua una jini kashikashi. Yaani unakuta unawachongea wenzako, mko kazini, mnafanya kazi vizuri, lakini kama potea tu kitu unaanza kumwambia tajiri wako kwamba fulani ana mkono wa kuiba, itakuwa ni yeye. Basi unamchongea mpaka mtu yule anafukuzwa kazi. Mtu mwenye jini la kashikashi yeye huona kawaida kabisa, wakati mwenzake ana familia, ana watoto wanamtegemea, lakini kwa sababu huyu ana jini kashikashi, yeye hatojali hata kidogo. Jichunguze ndugu yangu, kama wewe unawaharibia wenzako maisha lakini hujitafakari hata kidogo, ujue una jini anayekusababishia uhivyo, anasema Maalim Shafii the Don. Dalili ya pili, ukiwa upo na mgonjwa anatibiwa, iwe hospitali au kwa mganga, lakini wewe kazi yako inakuwa kumkatisha tamaa kwa juhudi anazofanya ambazo zinaweza saidia akapona. Mfano, kama ni hospitali mgonjwa anatibiwa, wewe unasema jamani, mnapoteza hela hapa. Dalili ya tatu, ukiona wewe ni mtu wa kuvuruga mipango, yani wewe hata ukifika kwenye harusi watu wameshaweka mipango ya harusi ipendeze, wewe unaibuka unasema oh, mchango mkubwa bwana, tusiweke bajeti ya kuku itamaliza hela, tule pilau bubu. Yani wewe ni mvurugaji wa mipango, iwe kwenye harusi, vikao vya kisiasa, hadi katika misiba. Mtu analeta hoja ambayo inasababisha hata msibani mambo yasiende sawa. Mara oh, sasa viti vya nini? Mbona majani yapo mengi, watu wanaweza wakakaa. Yaani kama mahali ukiwepo wewe unaharibu hali ya hewa, basi ujue wewe una jini kashikashi, anasema Maalim Shafii the Don. Maalim Shafii the Don anasema Mwenyezi Mungu hajaumba mtu mwenye kukata tamaa kwenye mafanikio. Mwenyezi Mungu ameumba watu na kuwajaza roho za kupambana ili waje kuacha alama kwenye dunia. Sasa ukijiona wewe ni mtu wa kukata tamaa, ukijiona kama wewe ni mtu wa mikosi, muhanga wa matatizo, inafika mahala hata mkigawana mirathi katika familia, basi unamwambia mume wako au mke wako, yani naona hizi hela zitapotea tu. Au unakuta mtu anasema, yani nikiweka hela kwenye biashara haiendi, inakufa tu. Hiyo ni dalili ya kuwa na jini kashikashi. Dalili nyingine ni kuvurugika kwa hedhi pasipo na sababu za kitabibu.
pasipo na sababu za kisayansi. Unakuta mtu ni msichana mdogo hajawahi kutumia madawa ya kufunga uzazi, basi ghafla tu hedhi inakuwa ya shida, mara ipitilize sana, basi hiyo ni dalili ya kuwa na jini kashikashi. Na kwa mwanaume unakuta mtu kamunga mwanamke, ameliwa hela zake, umefika ndani wako pamoja, anataka kuanza kazi yake aliyodhamiria, kitu kinalala hapo hapo, anashindwa kufanya alichodhamiria. Hapo wapo watu hudhani kuwa wana jini mahaba, basi leo nakwambia huyo anaweza akawa ni jini kashikashi. Dalili nyingine, unakuta mtu anategemewa kuwa ni mtu mwenye busara nyingi, mwenye maneno yaliyojawa na hekima, basi unakuta ghafla mtu huyo anakuwa na hasira za ghafla, tena hasira zinazompata zinakuwa za mambo yasiyoeleweka. Basi jua huyo ni kashikashi, na mtu huyo anahitaji tiba ya haraka, sio msingizie oh, siku hizi hana hela, kwa hiyo ana hasira. Kwani wangapi wamefilisika na hasira hawana? Au wengine wanasikia wanasema oh, siku hizi ana hela sana, anaringa. Basi Maalim Shafii the Don anakwambia huyo amekumbwa na jini kashikashi. Na katika dalili kubwa sana ya mtu kuwa na jini kashikashi ni mtu kumpenda mwenza wake kupita kiasi akiwa mbali. Akiwa karibu upendo unapotea. Unakuta mtu akiwa karibu anamwona mwenzake msumbufu, anamchoka haraka, hataki kuwa naye, lakini akiondoka anaanza kumkumbuka, kila mara anamtafuta. Kashikashi ni jini ambaye kama alivyo majini wengine, kwenye faida yumo na kwenye hasara yumo. Hasara ya kashikashi huwa ni jini anayezuia sana mafanikio ya kifedha, yaani mafanikio ya mtu kupata mali, huyu ndio anaongoza kufanya hilo. Pia huyu huwa anasababisha matumizi ya hovyohovyo ya pesa. Unakuta hela yako unatumia kwa mambo ambayo hata hukupanga wala hukuhitaji kutumia. Pia huyu ndio jini anayetumiwa sana na wataalamu katika kuiba pesa. Maalim Shafii the Don anasema majini hawana hela, na kama wanazo ni hela za kwao za huko jinini, sio hizi hela zinazotumiwa na binadamu katika maisha ya kila siku. Japokuwa majini hawana hela, lakini huwa wanazileta kwa watu kwa kuziiba. Sasa hasara ya ujini kashikashi, kama walivyo majini wengi, kashikashi ni jini mwizi, yani yeye akitumikishwa na kukubaliana na mtu basi anaweza kumpa mtu utajiri, lakini hela huwa anaiba ndio anamletea mtu na kumtajirisha. Hivyo majini wengi hufanya hivi, kuiba hela ili wewe upate na kuwa tajiri, hivyo unakuwa unakula hela za wizi, anasema Maalim Shafii the Don. Wizi mkubwa wa jini kashikashi ni ule ambao tunauita chuma ulete. Yeye kashikashi huwa anatoa manyoya kwenye utosi na kwenda kuweka mahala anapotaka kuiba, hata kwenye ATM na kuondoka zake. Akifika kwenye sehemu yake maalumu, basi hela zote zilizokuwa sehemu nyingine zinahamia kwake, na kwa kuwa hawana matumizi, hivyo huzichukua na kuzipeleka kwa bwana wake, kwa maana ya mtu anayemtumikia na kufata amri yake. Basi jini huyu huenda kwenye madro ya watu mbalimbali na kwenye maduka na sehemu yoyote anayoweza pata hela, anafanya utaratibu wake na baadaye pesa zinamfuata. Unakuta unafanya sana biashara, lakini mwisho wa siku huoni chochote, unaishia kukopa ili uendelee kuendesha biashara yako. Wanaoibiwa zaidi na jini huyu ni wale ambao hawana kinga kwenye miili yao au mali zao hazina kinga, yaani wako watupu, yaani kama nyumba basi mlango uko wazi, huna hata mlinzi au mbwa wa kumbwekea mwizi. Pia kashikashi ni jini anayesababisha mambo ya utasa au uhanithi. Wapo wanawake mpaka wanaingia miaka 40 hawajawahi kupata watoto, wengine hadi wanakata tamaa ya kuja kuwa na watoto. Maalim Shafii the Don anakukumbusha, ukisoma Quran Surat Maryam aya ya kwanza, tunakiona kisa cha Zakaria aliyemwita Mwenyezi Mungu kwa kumbembeleza. Miaka yake ilikuwa imesonga na nywele zake zilimeremeta kwa mvi, na mke wake alikuwa ni mzee sana kiasi cha kutolewa nje na kwenda kuanikwa. Lakini Zakaria akamwita Mungu na kumuuliza kwa nini hana mtoto. Zakaria alimwambia Mungu kuwa nyama zake zimeanza kutengana na mifupa. Hata hivyo, Zakaria aliomba sana na kusema anaomba Mungu amjalie mtoto. Baada ya kuomba sana, hatimaye Mungu akamjibu. Mungu akamwambia hakuna umri aliyeupa kikomo cha kuzaa. Hatimaye baadaye Zakaria na mkewe wakabarikiwa kupata mtoto Na kumwita Yahaya. Sasa mtu ukijiona unakata tamaa ukiwa na miaka 45 na kujiambia kwamba umeshakuwa na umri mkubwa sana, umechelewa na hivyo huwezi kupata mtoto, basi jua unakosea. Kashikashi husababisha utasa na uhanithi hadi upate utaalamu uliotulia, na hapa si kila mtu tu anaweza kukusaidia. Hapa hata vumbi la mkongo haliwezi kukusaidia, anasema Maalim Shafii the Don. Pia kashikashi huwa anasababisha maradhi ya mfululizo kwenye ukoo. Unakuta familia haishiwi maradhi, mara anko amelazwa, mara mdogo wangu anaumwa, mara bibi yangu kazidiwa. Ndugu yangu, zipo familia hazijui bei za madawa, lakini nyinyi utasema mnataka kufungua duka la madawa, kila dawa unaijua gharama yake. Maalim Shafii the Don anasema kila kitu kina faida yake. Majini hawa wakimpenda mtu wanampa uganga wa bure. Ukilala unaota dawa za kumtibia mtu, na hiyo ni moja ya faida yake. Kashikashi wakati mwingine humpa mtu uganga na kumletea madawa bila kulala, na anaambiwa namna ya kumwelekeza mgonjwa jinsi ya kuitumia hiyo dawa. Pia kashikashi huwa wanamlinda mtu wanaompenda. Unakuta taarifa ya habari inasema ajali mbaya sana imetokea, amepona mtu mmoja tu. Au unakuta bodaboda anatoka mzima anakufa abiria. Hiyo ni moja ya faida ya kuwa na jini kashikashi. Kashikashi anakuwa na pete inayoendana na aina ya kashikashi. Rangi yake ni samawati, madini yao ni green tourmaline, na faida ya mtu mwenye kupata hiyo pete imegawanyika katika makundi mawili. Inategemea kama jini kakupenda au wewe ndio umemtafuta. Kama jini kakupenda mwenyewe, basi ukitaka msaada wowote jini mwenyewe atakuja na kukusaidia. Lakini kama umemtafuta mwenyewe, basi kuna neno moja la siri ambalo hapa sitolitaja. Ile neno kilitaja, basi jini huyo atakuja na kutimiza hitaji lako lolote, anasema Maalim Shafii the Don.
Natumai mmeenjoy na mmefurahia darasa la Maalim Shafii the Don toka mwanzo mpaka mwisho. Niwashukuru sana na imani limewajenga, limewapa elimu na limeweza kuwanufaisha na limekufungua mahala ambapo pajui na umeweza kufahamu. Hivyo bwana, ungana na sisi tena katika darasa lingine lijalo. Uko na mimi Dr. Shafii the Don. Karibu sana na kusamini sana mtazamaji wangu, tuko pamoja. Chao.